Nishakwambia toka, toka. Sitaki mambo ya ajabu ajabu. Wewe mbona king'ang'anizi? Ah, nishasema hiyo mimba sio yangu. Kwa nini unakuwa king'ang'anizi? Ah! Au mama yako mdogo kwa kutuma uje uniletee mimi? Eh? Wewe vipi? Hebu nisikize. Toka.
Nitaenda wapi mimi?
Hii, uende wapi kuhusu nini? Kwa hiyo lana unachofanya unanilazimisha kwa mimba ya kwangu mimi, si ndio?
Nitaenda wapi mimi na ile tumbo?
Ni vipi huyu?
Nitakuwa mgeni wa nani mimi Makzube?
Ya kwangu mimi vipi? Ya kwangu vipi? Vipi? Kivipi? Hiyo ya kwangu. Wewe hujielewi? Yaani umetafuta wanaume wote umeona mimi ndo boya. Eh, yaani mimi ndo kunipa huo mzigo, si ndio?
Mimi sio kichaa.
Eh, kwa hiyo uzima wako umeona kwangu ndo sawa.
Mimi sio chizi. Mpaka nikumbe na ujauzito wako.
Nisikilize nikwambie. Sasa hii kiamani kabisa nisije nikakutia teke nikaja kuharibu vitu vyote wewe na hicho kidude chako. Kwa amani kabisa. Njia hii. Toka. Mama, wewe vipi? Ah! Toka hapa.
Pole sana na matatizo bwana. Aisee, maskini ambao hawana hela ndivyo walivyo. Ah, mimi mwenyewe imeniuma lakini potelea mbali, wacha nijitolee. Hivi katika maisha yako au ndoto yako ilikuwa ni kuendesha gari gani la? Maana yake mimi huwa sio mtu wa mapenzi penzi sana na gari hivi. Naweza nikakutafutia lolote lile unaolitaka. Ha. Mbona naangalia chini? Basi au utadanganywa na hizi ndara hizi. Siadaike na ndara wewe. Nyie ndo mnaendaga airport, unaona wazungu wamevaa vinjunga unawachukulia poa. Hivi ni vitu vya kawaida. Haya, hebu sema mama. Ujauzito huo sio shida. Hivi kwanza nikwambie yule kipara wewe ulimpendea nini yule? Maana sio hela tu, hata nywele zenyewe hana yule. Umesikia? Ungependa nikupe simu gani? Eh? Wewe unataka kuondoka uache bahati? Nyie ndio mnatafutaga wanaume, mnakosaga wanaume alafu mnasema ah. Kwa unaondoka wewe? Wewe pole sana wewe, watu wakikuona ujume nikatamiwa watakushangaa sana wewe. Nyie ndio mnamwombaga Mungu awape mume. Anawapa tena mwenye hela, mnadharau kwa kuwa hamzioni mkononi, si ndio? Hebu sikia wewe. Niulizie huko ni nani, waambie Steven ni nani, watakwambia wewe. Umesikia? Wewe. Shauri yako. Unapiga taka chupa bakuli la hela. Haya.
Vipi? Na hiyo mizigo unaenda wapi? Nakuuliza, na hiyo mizigo unaenda wapi? Na huyo bwana alokupa hiyo mimba. Unalia nini? Unaletea uchulo, niambie huyo bwana alokupa mimba yuko wapi na hii mizigo unakuja nayo unaenda nayo wapi?
Mamdogo.
Mamdogo nini?
Amekataa ujauzito.
Kwa hiyo nikusaidieje? Kama yeye kakataa, mimi nikusaidieje?
Mamdogo. Nistiri mimi kama mwanao mamdogo, sina pa kwenda.
Ndiyo anajua wewe kama mwanangu. Mimi mzigo wewe unaupeleka wapi? Au unataka kunigombanisha na dada yangu? Dada yangu atanichukuliaje mimi nikikufukuza wewe? Unataka kunigombanisha mimi na dada yangu? Eh? Nenda kwa huyo bwana. Mimi sina pa kukuweka hapa. Nitakuweka wapi na hali ngumu kama hii? Eh?
Nistiri mamdogo.
Na kustiri vipi? Hapa cha kukustiri sina. Naloliona mimi la kukustiri wewe, kuondoka kijijini au kwenda kwa huyo bwana wako. Sina lingine. Ni hilo tu la kukusaidia mwanangu.
Mdogo, nipo chini yako mamdogo.
Nikusaidieje? Nyanyuka, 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 nyanyuka. Nenda huko. Haya, haya, mizigo yako nenda kwa huyo mwanamume mkalee watoto wenu. Pumbavu mkubwa wewe.
Kila wakati unielewi. Wewe vipi wewe? Eh? Nitakacho kuja kukufanya. Nakupenda we. Nakutaka we. Woo! Nakutaka we. Oh, baby wa mambo.
Ulikuwa unamwambia nani haya maneno?
Hawa watu wanania hawa. Hawa watu watakataka. Asumbufu hao. Yaani toka mwanzo wamekuja anapiga piga bati. Hata zana hela yenyewe basi hela shilingi 2000 tu ya mwezi huu eti sijatoa, ndio basi wananisema.
Umezidi na wewe kupiga mikelele, nyumba nzima unaniaibisha bwana.
Mungu wangu, nitaelekea wapi mimi? Nitakuwa mgeni wa nani mimi, Aziza?
So poa. So. Msubiri mara moja nakupigia. Haya. Dada, habari?
Salama.
Mbona umekaa hapa peke yako? Alafu we ni mjamzito? Nini shida? Eti dada,
Matatizo tu dada yangu. Maisha.
imekuwaje? Niambie basi.
Mamangu mdogo kanifukuza. Niende kwa mwanaume alionipa ujauzito. Nimefika kwa mwanaume alionipa ujauzito kanifukuza pia dada yangu. Sina hata pa kwenda na wewe nimekaa hapa.
Pole, hizo ni changamoto zinaweza zikamkuta yoyote. Kwani kwenu ni mbali na hapa?
Hapana.
Sasa tunaweza kwenda
Wapi?
kwa mama mdogo wako nikajaribu kuongea naye, natumai atanielewa.
Kwa hali nilomwacha naye sidhani kama atatupokea, atatusikiliza.
Mimi naamini atanielewa kwa sababu mi ni msichana mwenzako, najua namna ya kuongea naye, na haya matatizo yanaweza kumkuta mtu yoyote. We niamini mimi, twende. Una hakika yuko humu ndani?
Ndio hapa.
Karibu. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo za hapa.
Salama.
Samani, nadhani unamfahamu huyu.
Bila samani. Namjua huyu mwanangu.
Nilikuwa natoka kazini nikakutana naye huyu dada njiani akiwa analia. Nikajaribu kumhoji, akanielezea yaliyotokea, akaniambia alirudi nyumbani na ujauzito. Sasa katika maongezi yake na wewe ulishindwa kumuelewa. Kwa mimi binafsi, kwa sababu huyu ni mwanamke mwenzangu, niliingiwa na roho ya huruma, nikasema twende nikajaribu kuongea na wewe mama yangu.
Kwa hiyo wewe umejaribu kuja kuongea na mimi. Wewe ni nani yake?
Hapana mama, mimi niliamua tu kumsaidia.
Uliamua kumsaidia eh?
Ndio mama.
Wewe ni nani? UNICEF?
Hapana mama.
Wewe nani? Bosi wake?
Hapana.
Ila ni kielele tu. Sasa kama wewe unataka kusaidia watu, kamsaidie na huyo.
Hapana.
Wewe unaonea huruma watu wanataka kusaidia, na wewe kamsaidie. Pumbavu zenu nyinyi. Nendeni zenu huko msaidiane mbele.
Mama, mama.
Mungu wangu.
Pole, mimi nitakusaidia.
Mungu wangu mimi.
Amna, pole, jikaze, ndo maisha mpenzi.
Oh.
Pole.
Fanya hivi.
Karibu.
Ananichukulia poa kinoma mwanangu.
Mimi na wewe acha masiara bwana, njoo kae hapa, mimi nimechoka. Mambo.
Ah, sio poa, si lolote. Shangaa shangaa. Mimi nakupigia simu muda wote, nakucheki toka asubuhi. Nakupigia wewe tu rafiki yangu, yani sielewi wala nini. Au nifanya makusudi sasa hivi.
Kwamba wewe
Wewe unanichukulia baridi tu au sio? Unaona nani ile unavyoona mimi nina shida zangu nini au sio ndio unashindwa kuja kutatua au sio eh? Mimi sijakuelewa kwa mchongo huo yani.
ungenikuta labda hapa nyumbani sipo, ndo ungesema labda nimekukimbia, lakini umenikuta nyumbani. Na kwa shida hiyo, shida gani ya leo iwe mara ya kwanza nishindwe kukusaidia? Uache lawama siku moja moja. Hadi aibu. Ongea. Rafiki yangu, huyu ndo mpenzi wangu nilokuambia leo, naona kaja kutembelea hapa. Kipenzi, yule ndo rafiki yangu. Samani kwanza nilisahau kukwambia kabisa. Nilikutana naye njiani kwenye mazingira ya kutatanisha. Mama yake mdogo alimfukuza, akamwambia aende kwa mtu alompa mimba. Huyo mtu mwenyewe alompa mimba akamtimua kama hamjui. Kwa nikaamua tu nimchukue nije kuishi naye, na ndo sasa hivi nipo naye hapa. Ila nyie wanaume wabaya. Hebu ona mdada wa watu amefukuzwa kama vile. Kwa ndo vile mdada watu akikaa hapo majonzi analia. Kwa sababu mimi nilijaribu kwenda kumuombea kwa mama yake mdogo, alinitimua na mimi kama mbuzi. Huwezi amini. Njoo kae mpenzi, usilie. Ila nyie wanaume nyie, mdada watu hapa anashinda na majonzi kila siku analia. Ah, hapana. Naongea na wewe, ina maana unisikia au?
Ah. Wanaume yaani unajua wanaume kwanza mtu unakataje mimba eh? Eti mtu kabisa unakuwa mimba yako mwanaume. Au sasa hivi watu wanataka watoto. Eh, huwezi kukataa mimba wala nini. Kuna watu wengine wana roho mbaya sana yani. Da. Sio poa hata kidogo.
Hata mwenyewe si nataka nishangae. Big up sana mwanangu. Ah! Wewe ni Rasta Mani Farai. Nitaka nishangae ndugu. Oya, hizo hapo hizo. Hizo. Tano basi ndugu yangu. Da. Bwana mimi nitaka nishangae. Oh, kipala. Da, mwanangu umenikosha ndugu yangu. Mimi nataka nishangae mtoto mzuri unamwachaje ndugu yangu? Ah, safi. Yule nani? Mama yake mdogo au ndugu yake? Bwana sikia, nimefurahi sana kuona mmeyasuluhisha ndugu yangu. Yaani oa, muda ulipokuwa unamtimua na mimba yake. Da. Aise nani chaji? Haya, nimefurahi sana kuona mmerudiana bwana Isoya. Huo ndo uungwana. Usiache watoto wazaliwa waziabwaksi, watoto wa nje ya ndoa rafiki yangu. Inakuwa sio vizuri. Nani ba mtu? Safi sana. Ilikuwaje kwaje mkasuluhisha? Alikuwa na jazba huyu. Asubuhi hivyo alikuwa na jazba sana. Mfukuze toka nje. Sasa hivi naona mmeyasuluhisha. Da, safi kaka. Aise ndugu yangu umefanya. Ah, kweli wewe sio kipala ndugu yangu. Wewe ni rasta kama nilivyokuambia. Safi kaka. Da.
Samani, unamjua huyu dada?
Sio huyo tu, hadi huyu mume wake. Ah, ndugu zangu mimi tunakaa nao mtaa mmoja hawa. Ah, unataka kunikataa ndugu yangu hivyo. Ah, wasema masera watafurahi kudadeki kule uwanjani. Unajua ile swala walimind kudadeki. Ye majuzi ah, ndugu yangu wewe kila mtu alimind ndugu yangu. Ah, good I say. Good idea.
Baby, kwani unamjua huyu?
Baby tena?
Yesu!
Jamani, kama nimeharibu samanini jamani. Afu mimi sio mkaaji jamani, nilikuwepo.